Kwa ufupi tuendelee kumcha Allah kama tulivyokuwa tunafanya hapa shuleni.
Namwomba Mwenyezi Mungu kwa jitihada zangu anijalie niweze kuhifadhi msahafu mzima inshallah.
Nilikuwa nataka kujiendeleza, ikizidi nirudi hapa hapa Ibun Jazar kwa ajili ya kuendeleza juzu zangu.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Ibn Jazar TV.
Ni katika mwendelezo wa kupata mawili matatu kutoka kwa wanafunzi wahitimu katika shule ya msingi ya Ibun Jazar, na hapa mbele yenu ni wanafunzi wa kiume baada ya kuwa tumefanya mahojiano na kusikia mambo mbalimbali kutoka kwa watoto wa kike. Hapa mbele yetu ni watoto wa kiume. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bila shaka leo ni siku ya kukumbukwa, siku ambayo tumehitimisha mbio ndefu za miaka mingi, ambapo wengine mlikuwa ni vitoto vidogo na sasa mnaondoka mkiwa ni mababa. Miaka 7 hii katika shule ya msingi ya Ibun Jazar ilikuwa ni miaka 7 ya aina gani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa majina anaitwa Ahmad Suleiman. Nataka kuelezea kuhusu miaka hii 7 tulioishi hapa shuleni. Hii miaka 7 imekuwa ni miaka ya ufunguzi wa maisha yetu. Yaani tukielezea kuhusu ufunguzi wa maisha yetu, tumekuwa hapa shuleni tukifundishwa kuhusu maadili, maadili mema, kufunga, kuswali na mambo mengine. Na pia tumekuwa tukifundishwa vitu ambavyo vimeharamishwa, kuiba na vitu vingine.
Kwa maana mnafundishwa malezi mema ya Kiislamu sambamba na kufundishwa maarifa na stadi za maisha, si ndio? Naam. Bila shaka katika shule, wanafunzi wa shule ya msingi kama hivi kuna kuaga na tatizo la wanafunzi kuona kama ni mzigo, yani yale yote ambayo yapo hapa shuleni kwao ni tabu, ni shida, ni nini. Kwa upande wako kitu gani ambacho kilikuwa kwako unakiona ni mzigo sana?
Nilikuwa naona mzigo, yani ile kuja kulala saa 4, yani nilikuwa naona hivyo, yani ndio mzigo. Lakini kusoma nilikuwa sioni tabu, maana kusoma muda wote naweza.
Lakini Qur'ani inatuambiaje kuhusiana na kufanya subra katika mambo ya design kama hiyo?
Qur'ani inatuambia tufanye subra, siku itakuja kuisha hayo mambo.
Naam, fa inna ma'al usri yusra. Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, wamepitia magumu pamoja na kuwa leo Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi wa kuweza kuhitimu taaluma yao wakiwa wamejizolea mengi katika maarifa, katika stadi za maisha pamoja na malezi mema ya Kiislamu, yani tarbiyatu al-Islamiyya. Tungali bado tunaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa vijana hawa ambao leo hii wanaweka historia ya kuwa ni miongoni mwa wengi katika wanafunzi wa Tanzania ambao wameweza kuhitimisha elimu hii ya msingi ambayo ni hatua muhimu sana kuelekea katika mengi katika maisha yao ya baadaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti kidogo. Majina?
Kwa majina naitwa Rahim Muhibu, nasoma shule Ibun Jazar darasa la 7. Nipo hapa mbeleni kuelezea jinsi miaka 7 tulivyoishi hapa shuleni. Tulifundishwa vitu vingi na walezi wetu, tulifunzwa jinsi ya kuishi katika maisha na watu wa kawaida, tulifunzwa tabia njema, tulifunzwa kumcha Allah na vitu vilivyoharamishwa, tulifundishwa kwa ujumla tulifundishwa maadili mema. Kwa hiyo nawahusia wazazi huko watoto wanapoenda tushikamane kuwalea katika maadili mema.
Shekhe amekwenda moja kwa moja mpaka kuwahusia wazazi, kitu ambacho ndio lilikuwa swali langu linalofuata, ila akawasahau watoto wenzie. Unahusia gani kwa watoto wenzako ambao ni wahitimu wenzie wa darasa la 7 wa kutokea shule zingine katika hiki kipindi ambacho watakuwa nyumbani wakisubiria kwenda kujiunga na sekondari? Unahusia gani kwa watoto wenzio?
Nahusia kuwa tukienda nyumbani tusikate tamaa, tuendelee na masomo na pia tuendelee katika tabia na katika mwenendo ulionyooka, tusiache kuswali. Yaani kwa ufupi tuendelee kumcha Allah kama tulivyokuwa tunafanya hapa shuleni. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Huo ni usia, pasi na shaka haiishi mpaka iishe. Kumaliza darasa la saba sio ndo maana yake tayari tumefikia ukomo wa taaluma. Ewe mwanafunzi unayenitazama katika Ibun Jazar TV, usia uliotoka kwa mwanafunzi mwenzio Abdurrahim Muhibu Shujai. Kama ilivyo ni kwamba shule ya Ibun Jazar haijikiti tu katika kutoa elimu na maarifa na stadi za maisha, bali imestiki katika mafunzo ya kukijua na kukisoma na kukihifadhi kitabu cha Allah, nikiwa na maana ya Qur'ani tukufu. Hapa kuna vijana ambao wengi katika hawa ni mahafidhi, wamehifadhi juzuu kadhaa kadhaa, lakini sisi tunachotaka hapa, tunataka tupate mata yassara min alqur'ani, kilicho chepesi katika Qur'ani, ili kuthibitisha kama kweli vijana hawa kitabu cha Mwenyezi Mungu wamefundishwa na wamefundishika. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina?
Abdul Malik Hamis,
Abdul Malik Hamisi. Umeanzia darasa la ngapi
darasa la kwanza,
na mpaka sasa umehifadhi juzuu ngapi?
15.
Mashallah. Na upe mpango wako katika level zinazoendelea, maana 15 bado hujaumaliza msahafu.
Namwomba Mwenyezi Mungu kwa jitihada zangu anijalie niweze kuhifadhi msahafu mzima inshallah.
Na wengi wakishatoka shule ya msingi kama hivi ndio na Qur'an wanaichukua wanaitia mfukoni. Wewe vipi?
Kwa mimi nitaendelea na nitajikita katika kupambana na kuendelea kuhifadhi na kuhakikisha kuhifadhi msahafu mzima inshallah.
Sasa tupatie kilicho chepesi katika Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Naam, majina?
Majina naitwa Abubakar Amin Nasoro.
Umehamia hapa au umeanza hapa shule
Nimehamia hapa nikiwa darasa la 6,
ukiwa una juzuu ngapi?
juzuu 15,
Na sasa hivi unahitimu ukiwa na juzuu ngapi?
juzuu 17.
17. Kwa umeongeza mbili tu shekhe.
Ndio.
Mbona chache?
Nilikuwa nina changamoto ya kusoma kwa sababu
Ratiba ilikuwa imekubana, si ndio?
ndio.
Ulihamia hapa kutoka shule gani?
Madina Muslim School.
Na mpango upoje katika kuhakikisha tunakamilisha 30?
Nilikuwa nataka kujiendeleza, ikizidi nirudi hapa hapa Ibun Jazar kwa ajili ya kuendeleza juzuu zangu.
Ikibidi nirudi hapa hapa Ibun Jazar kwa ajili ya kuendeleza juzuu zangu. Huu ni ujumbe mzito sana, ikiwa na maana ni ngumu sana kupata fursa ya design kama hiyo unapokuwa upo mbali na shule mfano wa Ibun Jazar. Unapokuwa katika shule ya Ibun Jazar, basi inakuwa ni fursa ya kuweza kukamilisha mpango mzima wa kumaliza juzuu 30. Kama ambavyo inafahamika, shule nyingi zinakuwa na ratiba ambayo imebana, kwa hiyo inawafanya watu washindwe kufikia lengo hilo. Lakini katika shule yetu ya Ibun Jazar au shule zetu za Ibun Jazar, hilo swala limepewa kipaumbele na lina uwanja mpana. Kwa hiyo solution kama ambavyo kijana ametuambia kwamba ukiwa na mpango wa kuhifadhi juzuu 30, basi mpango mzuri ni kurudi Ibun Jazar Sekondari. Wewe mwanafunzi ulioko hapa na wewe mwanafunzi unaotufuatilia kupitia katika channel yako pendwa ya Ibun Jazar TV, mzazi, Unayetufuatilia katika channel pendwa Ibun Jazar TV, ushauri ndio huu hapa wa bure kwamba juzuu 30 zinapatikana sana kama utajiunga na Ibun Jazar Sekondari. Naam, Sheikh, tupatie matayasara min al-Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صدق الله العظيم.
Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, kama ambavyo ni maarufu kwamba tupo katika mwezi wa mfungo sita ambao tunaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana hawa wamepata bahati ya kumaliza elimu hii ya msingi katika mwezi huo ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa. Hivyo basi wanasema kwamba itakuwa si jambo jema tukamaliza darasa la saba katika mwezi kama huu bila kufanya lolote katika kuonesha na sisi tunaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana wetu wametuandalia nashid ambayo inaongelea ukubwa na utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tupate nashidi hiyo kama ifuatavyo.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دا.
Tumepata mengi kutoka kwa vijana hawa ambao ni wahitimu wa shule ya msingi ya Ibun Jazar mwaka 2024. Mimi ni ndugu yako wa damu OJ Mchopa na mpiga picha wetu ni Muhammad Sagingi. Tuna kama kawaida yetu tunamaliza kwa kupata school motto ya Ibun Jazar ambayo ni, na hii ni.